Haya, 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 sawa. Kama kawaida ni procedure zile zile, tunajua unajua udereva, najua unajua udereva, kila mmoja anajua, ila hapa ni katika kuongezea yale ambayo hatuyafahamu na yale ambayo ungetamani kuyajua katika gari hizi ndogo aina Automatic. Hasa mia kwangu hii ni IST. Naiwasha hapo kama unavyoona, sehemu ya funguo ni hiyo hapo, sehemu za clutch zangu hiyo hapo. Hii ni accelerator yangu, hii hapa ni brake. Haya, kama kawaida hapa kuna sehemu ya parking, hapa kuna reverse, kuna neutral, kuna drive, alafu kuna namba 2, kuna L. Kama mnavyoona, huo ndo muundo wa gari. Unahakikisha gari yako dashboard na kuongoza nini. Kama mimi pale dashboard yangu inaniambia kwamba natakiwa nifunge mkanda. Kama unavyoona mkanda ni muhimu. Nafungua side mirror zangu kama unavyoona nilikuwa nimezifunga. Sehemu ya kufungulia as you can see ni hiyo hapo hiyo. Na click tu hapo. Hizo hapo zinafunguka. Kuja zetu hapa, usisahau kubonyeza kabla huja move hii gia na gia yako. Lakini pia mguu unakuwa kwenye brake. Make sure kitu cha kwanza mguu unakuwa kwenye brake, ndipo unakuja hapa unabonya, unaleta mpaka kwenye drive, unashusha handbrake yako kama utakuwa uliiweka, then unahakikisha usalama kwenye side mirrors, una move ndugu yangu, unakanyaga moto taratibu, gari ina move hivyo tu, yani ni rahisi kama hivyo. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kupata video nyingi kama hizi. Ya udereva ni kitu chepesi. Najua ulikuwa unajua hichi ambacho nimeweza kukuelekeza, lakini kuna kitu najua umejifunza. Yeah. Kama unavyoona side mirrors ziko tatu kwenye gari na zote zinatumika katika udereva. Yeah. Usisahau kutumia indicators wakati wa udereva wako. Lakini kuna kosa moja nimelifanya kubwa sana. Kabla hujawasha gari na kabla hujaondoa gari yako, make sure unafunga mkanda. Yaani mkanda ndo kitu cha kwanza kwenye usalama barabarani. Make sure unafunga mkanda. Yeah. Usisahau.